Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Okay, it is what it is, mtufiwa sio na pokeo inabidi zingatiwa ni EO. Kwa make sure na subscribe, like, pia jaribu kuturn notification ndio kumetisha sana. Na hii hapa ni Baba Lao TV tena. Today nakwenda kupiga story na Mwakatobe wa Kempo. Kama unavyoona mbele series zetu za hapa. Oh, kitu kikubwa nachosemaga tu ni kila siku usisahau kuturn notification, utakuwa unafanya jambo la kiungwana sana. Today acha nikusogezee tupate kujua mawili matatu, maana skendo za mtaani sasa hivi ni yeye kuhusiana na Echiba. Si hatujui kipi kinajiri au kipi kitakwenda kujiri, yeye mwenyewe atapata kutufafanulia kila kitu kwa wazi today. Inakuwaje kaka?
Safi kabisa.
Kabisa. Brother, mbona hivyo kama kichawi kichawi kaka, sielewi.
Hapa nimetupia ubaya ubwela, ubaya ubwege.
Ne? Nakubali sana. Blaza Mwakatobe wa Camp, hii ideas ya kuwa Mwakatobe ulitoka kwa nani ama ni nani alikuwishi sana na hadi uanze kujikita kwenye masuala ya kuwa Mwakatobe hapa Camp?
Mimi niliona comedian wote wa Kempo ni mabwege, ni mafinisi tu, mafinisi mabwege. Nikaona watumiki vyema, afadhali mimi nije na staili yangu. Nije na staili yangu ya Mwakatobe, nitaua maunyama. Haya ndo maunyama.
Mwakatobe wa Camp anakuja na speed nzuri sasa hivi watu wanasema sasa hivi wewe sawa wao na Echiba sasa hivi ni kitu inakuwa gumzo sana mtandaoni. Inaonekana blaza kuna tofauti. Kuna kipi kinaendelea blaza, labda tuweke wazi pia mafans wako wapate kujua.
Cha kwanza Echiba. Echiba yule ni bwege tu, ni bwege, ni bwege. Tena ni Zuchu, mchumba tu, Fatuma ule. Fatuma yule.
Kuna kipi kilitokea hapa katikati blaza hadi mtafaruku wenu kuwa mkubwa mpaka kiasi hichi?
Echiba alikuwa anajifanya yeye ndo anajua kuwa comedian wa kwanza. Yeye humu kambini ndo anaua maunyama. Amna. Mimi Mwakatobe ndo mwenyewe nafinya. Nafinya. Akikuja kilengeni kwangu namuua, nafinya.
Kubali sana. Baada ya nilipata kitu kimoja bule buma bwana maneno yako Mwakatobe watu wapate kubusikia tu kidogo.
Yeye ajifanye Zuchu tu, nitampelekea moto, nitampelekea fire, atajua ajui. Ubaya ubwege.
Ushakaa chini ukapata kuzungumza labda maliza tofauti zenu au ndio hiyo ushakawa adui kila siku?
Mimi lazima niwe naye adui. Si amekuja ubaya ubwela, ubaya ubwege, tena ubaya ubwela. Mimi siwezi nikamaliza kwa sababu yule ni bwege. Comedian wote wa Kempo ni bwege. Ni wabwege.
Alafu na tena series najua actually kufikia ya kusema kuna clip zao fulani zilisambaa sana ziza walikuwa na mdisi Bena. Wewe kitu ulikichukuliaje ama ulikipokea na mikono gani?
Mimi nitaweza nikasema kitu kimoja. Comedian wote wa Kempo kuniacha mimi Mwakatobe kwa sababu mimi nimeanza juzi juzi hapa. Wengine wote ni mabwege. Ni mabwege. Kwa sababu ya nini? Echiba hawezi akamdadisi Bena, eti kumtukana Bena. Unasikia? Unanielewa? Unanielewa?
Unanitisha, unanitolea macho mzee wangu.
Sikutishi babu, sikutishi. Tungekuwa kilingeni kwangu, usingeogopa wewe. Unasikia? Sasa yule Gatuso na Echiba kwanza hawana akili. Hawana akili? Hawana akili. Kwa sababu hauwezi wakatukana Bena.
Ndio.
Unasikia? Hata huyo Echiba huyo simuogopi. Simuogopi, ni Zuchu tu, mchumba. Unasikia?
Nakuelewa.
Unasikia?
Nakuelewa.
Na umwambie Echiba, mimi simuogopi. Simuogopi. Na wajipange mwaka huu tuzo zote za kambini nazifinya, naziweka kilingeni kwangu tu. Naziweka kilingeni kwangu.
Nakubali sana. Basi Mwakatobe Camp niseme kitu kimoja kwa nikuulize swali moja lakini kwa hapa hivi masuala ya mavazi yako yote actually wewe mwenyewe unajizingatia ndio tuseme kuna mtu anayekubeba nyuma mgongo?
Mimi mwenyewe najibeba. Mimi Mwakatobe najibeba kwa sababu nina uwezo. Unasikia? Nina uwezo jamani, nina uwezo.
Hivi Mwakatobe wa Camp unaamini uchawi upo?
Uchawi upo, uchawi upo.
Kwa nini sio unaamini uchawi upo?
Uchawi upo kwa sababu ya nini? Jana nimeota mimi nipo Dubai na wakati nipo kambini hapa Kempo hapa.
Si masuala ya ndoto tu.
Sio ndoto. Nikaanza kuona nacheza na Rihanna na nani, Ubaya ubwege tu.
Nakubali sana basi. Kuna kuja bingo moja kubwa sana ya kuna milioni 2 inatolewa chap chap, anawekwa Echiba, anawekwa na Gatuso Wanyanga. Na unaweza kufanya naye kazi chap chap.
Mimi nakula maokoto tu.
Siwezi nikafanya na bwege wabwege kama wale nifanye nao kazi. Mimi nakula maukoto na chomoka zangu.
Hivi Mwakatobe wa Camp clip ya kwanza kupandisha mtandaoni ama video ya kwanza kushoot ilikuwa ni video gani?
Mimi siwezi nikajua kwa sababu mimi nipo bize kilingeni kule. Kuna wateja wanaingia nipate maukoto. Unajua maukoto wewe ndio inajaza tumbo maukoto.
Nakubali sana. Comment moja wapo inatoka Mwakatobe wa Camp unahitajika uende kusema Mwakatobe mwenzako. Kitu cha kwanza kichukuliwaje au kipokeaje na mikono miwili?
Cha kwanza mimi nafurahi sana. Nafurahi sana, nafurahi sana kwa sababu mimi nipambane na Mwakatobe. Mwakatobe mwenyewe kinaeleweka. Sio haya mabwege wakina Gatuso Wanyanga, wakina Jackson, wakina Echiba. Kwanza Echiba simuogopi. Ana macho kama tonge la ugali wa muogo.
Matusi kaka.
Sio matusi, mimi simuogopi, simuogopi. Na akikuja hapa, unajua hii ni ilizi ya babu, ni ilizi ya babu. Hii ni ilizi ya babu. Na mroga nampelekea moto. Nampelekea moto. Na itajiri mzee Likoma anampelekea moto. Ndio sasa ninasema siwezi nikawa bwege kwa hao mashabiki wa kambini. Mimi ndo mganga Mwakatobe.
Nakubali sana. Tunapiga kote kote kaka. Unaona kipaji ni kingi, unatandika huku na huku.
Ya ubaya bwege tu.
Nakubali sana. Mwakatobe wa Camp kwa kipi ni story huko kukuta au ni changamoto gani unazozipitiaga kwa masuala yako ya Mwakatobe? Tuseme gisi unakuwa unapaza masauti nini? Haikuleteaga shida kwenye koo ama masuala yako tena nani ya industry nani ya uigizaji?
Amna. Ni kawaida tu, kwa sababu mtu akiwa anatafuta tonge hauwezi ukasikia maumivu au hauwezi ukasikia kitu chochote kile. Ya.
Au una kipi sasa hivi cha kusema, maana watu wengi wanakuangalia upo live hapa kwa Baba Lao TV. Una kipi ya kuambia watu ama una kipi neno gani haswa ya kusema?
Kitu kimoja tu, wazidi kunisupport mimi Mwakatobe wa Kempo, wazidi kunisapoti na wazidi kusapoti Baba Lao TV. Na kingine nitaweza nikawaambia kitu kimoja kuhusu hawa comedian wote wa Kempo, comedian wote wa Kempo na wafinya, na wafinya, sio cha Gatuso Wanyanga, sio cha Jackson, sio cha Kaluta Zezeta. Kwa sababu ya nini? Hawana akili na hawana mawazo ya kufikiria, kwa sababu sio kila mtu ndo anapenda kusikia lugha yetu. Amna. Sasa hivi Belaminu anatoka anapiga zile bongo, yani zile bongo zenyewe unasikia, sio hao wasanii wetu ni kibembe. Unasikia Gatuso anaenda kukutolea movie Mzee Tobias. Wewe na Mzee Tobias mwenyewe nitakunyonga, nitakufinya. Unaenda kusikia eti Jackson anatoa sungu. Sungu kwa nani wewe? Sungu kwa baba yako. Sungu na wakati unashikwa kwenye mkaa. Sungu ovyo. Nasikia. Na kingine unaenda kusikia nani Kaluta anaenda kukutolea movie yenyewe haieleweki, eti kitabu cha siri. Onesha sasa kitabu cha siri kinamaanisha nini? Unaenda kututilia, yani kitabu cha siri chenyewe haieleweki, movie yenyewe haieleweki. Katika movie zao au katika comedy zao hakunaga hata yani hakuyawahi kuwa mzee fulani ajitokeze eti we mtoto, yani hiyo idea yako imenishika. Mimi nataka niwaeleweshe kitu kimoja, wasanii wote wa Kempo au wa comedian wa Kempo wabadilishe lugha. Kama tukiamua kupiga Kiswahili, movie za Kiswahili au za Kiingereza, tupige hivyo hivyo. Ndio maana mimi nasema hivi, style yangu siwezi nikapiga hata kibembe. Nikiingia kwenye movie comedian siwezi nikapiga kibembe, au nikasema movie yangu hii inaandikiwa kibembe sijui nini, yani watu wote wameigiza kwenye kibembe. Hamna. Tuwe tunabadilisha lugha jamani, kwa sababu lugha yangu nikifika hata mjini kule, nikifika mjini atasema Mwakatobe huyo ndio ile kopi ya Mwakatobe. Sio yeye. Hata huyo Gatuso akifika hata hapo Makere yani hawamjui, unasikia? Na kingine kilicho ni kwanza mpaka mimi ninaingia kwenye game ni juu ya huyu mzee wetu, huyu mzee nani wa kizazi kipya Jackson. Kwa sababu ya nini? Yule ndo angekuja kutoa mawazo ya watu. Ye mwenyewe anajiita wa kizazi kipya, na tena ye mwenyewe yani tuseme ashagawahi kutumika na watu wakubwa, anatumika na nani, na Mkojani na Kingwendu.
Lakini hakufanya kitu cha kusema eti anatoka, hamna, hakutoka. Sasa hivi yuko humu anakula vumbi humu. Na asubiri hii kazi yenye nimekuja nayo mimi Mwakatobe. Naogopa jamani, naogopa ubaya ubwege na kuwa bwege mimi. Ndio hivyo.
Bali sana Mwakatobe Camp, kitu gani unataka kuchochea mwaka 2025, maana tunaanza mwaka mpya. Kuna hivi gani sasa hivi unaweza kuandalia watu wako wapate kuenjoy na Mwakatobe?
Wataweza wakaenjoy sana. Mimi siwezi nikasema idea zangu mbele ya umati wa watu au mbele ya umati wa TV, kwa sababu nikitoa idea yangu sasa hivi unaisikia Gatuso ametoa au wenyewe hawajui hata kutafuta idea. Ni mabwege tu, mabwege.
Nakubali sana brother. Neno la mwisho kwa mafans wako pia mafans wetu Baba Lao TV.
Nitaweza nikawaambia wazidi kunisupport mimi Mwakatobe wa Kempo aka Silver Boy, kimnyama kimdudu, mimi ndo kimdudu. Wazidi kusupport na Baba Lao TV na wazidi yani kucomment, kulike na kusubscribe.
Nakubali sana brother. Tuache na kaneno kamoja la kionjo tu kama Mwakatobe.
Naogopa jamani, naogopa, naogopa, naogopa umati wa watu. Mama, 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 usikose kusubscribe na kulike, usikose kusubscribe Baba Lao TV. Bwege wewe Gatuso Wanyanga na heshima uogopi Zuchu Mkubwa wewe.
Nakubali sana. Mwakatobe wa Camp. Make sure ukapiga story ya Mwakatobe wa Camp. Wale hapa ni Baba Lao TV tena, make sure una subscribe, like, pia jaribu kutana notification, utakuwa umetisha sana. Buba.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.